Kwa jina ninaitwa Edwin Tongora na kwa nafasi nilionayo katika kanisa ni kiongozi mkuu, yaani Master Guide, na ni kiongozi wa kanda hii ya Dodoma mjini. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sabato ya leo. Ni sabato njema ambayo ilipangwa maalum kwa ajili ya uzinduzi wa mafunzo na kwa ajili ya idara ya vijana katika kanisa mahalia. Tunashukuru mtaa wa Ipagala na kanisa, viongozi wote tangu viongozi wa vijana na uongozi wa kanisa na mchungaji kuweza kukubali ili jambo kufanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunashukuru Mungu tumepata Master Guide wengi wanaojiunga na hii kozi na wengine wanaojiunga na kozi ya SYL, mabalozi na watoto na hata wazazi wengi wameunga mkono katika kukubaliana na mafunzo haya kwa ajili ya malezi ya watoto na vijana kanisani.
Binafsi nina furaha sana kwa katika eneo hili la Ipagala kama kiongozi wa mafunzo na mratibu wa mafunzo wa kanda hii. Naitwa Peter Mgusi Sogoto. Mimi jambo kubwa ambalo nalisimamia ni rasilimali watu, kutengeneza vijana wenye uwezo wa kutosha katika kusimamia programu za malezi ya vijana na hata uongozi wa vijana kwa jumla. Tunachohangaika nacho kwa kiwango cha juu sana ni nini tunaweza kukifanya kukusanya vijana wa kutosha na watu wazima wa kutosha, kuwatengeneza katika viwango sahihi vya kiutendaji vitakavyofanya liokuwa kanisa letu katika utendaji mkubwa kama huu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Ipagala, tumepata vijana wa kutosha walioingia katika kozi hii ya SYL na kozi ya Master Guides, lakini bado wengine kwenye zile kozi za chini wameingia kwa ajili ya kuzifanya. Na naona mwitikio mkubwa kwa kanda yetu kwa baada ya muda mchache ujao tutakuwa tuna kundi kubwa la watu ambao wameiva katika viwango vizuri vya kutumiwa katika makanisa mbalimbali. Na najua baada ya muda fulani kanda yetu itakuwa na nguvu kama kanda zingine au kuliko kanda zingine. Mimi ni mshukuru Mungu tu kwa kiwango hiki kilichofikia, na nadhani baada ya hapa itakayofanyika ni makubwa zaidi. Mungu atubariki katika malezi makubwa kama haya. Asante.
Jina langu ni Rafiki Hana Sebonde, ni SYL na Master Guide kutoka kanisa la Dodoma Kati. Namshukuru Mungu sana nimekuja kuhudhuria katika siku hii ya leo. Ilikuwa siku ya induction, siku ambayo tumekuja kuzindua mafunzo ya vijana katika kanisa la Ipagala kwa mwaka huu wa 2025. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wengi wamejitolea kusoma program ya SYL. Hii ni program ambayo inategemea kuwaandaa watu walio na nia ya kuwasaidia mabalozi na vijana wakubwa kanisani. Ni kweli kwamba kanisa limegundua kwamba vijana wengi wanabatizwa na kuondoka, wanaliacha kanisa, hakuna mtu wa kuwasaidia. Lakini hawa wa viongozi waandamizi, yani SYL, nia yetu ni kwamba waandaliwe kwa ajili ya kuwafanya vijana wabaki kanisani, vijana walipende kanisa lao, vijana wampende Kristo na waendelee kuliendeleza kanisa lao kwa ajili ya sasa na kwa ajili ya kanisa linalokuja. Kwa hiyo kwa kanisa la Ipagala wamejitolea watu zaidi ya 20 wanaokuja kujifunza mafunzo ya kiongozi mwandamizi au SYL, na tumeanza kusoma siku ya leo. Namshukuru Mungu, tunaomba kwamba Mungu atusaidie tumalize, tuhitimishe mwaka utakapokuwa umekwisha.
Kwa majina naitwa Gilead Shwa Mabusi, nina miaka 9, nimetokea kanisa la Adventista wa Sabato Ipagala. Vitu ambavyo nimevifurahia leo ni vipindi vya leo na chakula cha leo. Asante.
Kwa jina naitwa Upendo Mbwambo, ni mshiriki wa kanisa la Ipagala, ni Master Guide, lakini pia ni mkuu wa vijana wakubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya sabato ya leo, sabato ya uzinduzi wa mafunzo ya idara ya vijana. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi kuanzia maandalizi ya shughuli hii hadi leo. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya vijana waliojitoa kwa ajili ya kusoma kozi ya Master Guide na wale waliojitoa kwa ajili ya kusoma kozi ya SYL. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wetu waliokuja kutoa mafunzo. Namshukuru mkufunzi wetu wa kanda Bwana Peter Sogoto, lakini pia namshukuru Master Edwin Tongola Na wengine wote waliokuja kutusupport katika siku yetu ya leo. Lakini pia kwa ujumla nawashukuru sana vijana wa kanisa la Ipagala, viongozi wa idara ya vijana wametoa support kubwa katika kufanikisha jambo letu la leo. Tumuombe sana Mungu kwa ajili ya mafunzo haya ambayo yamezinduliwa ili kuweza kupata vijana wengi ambao watakuwa ni msaada katika kanisa la Mungu.
Kwa jina naitwa Katwa Kaga Nyachaga, ni mtafuta njia wa kanisa la Adventista Sabato Ipagala. Nasoma katika darasa la miaka 12 ambayo ni mgunduzi. Katika Sabato ya leo nimefurahi sana kwa ajili ya uzinduzi wa mafunzo wa idara ya vijana. Naahidi kutoa ushirikiano kwa walimu na wazazi.
Kwa majina naitwa Masatu Kafumu, ni katibu wa vijana katika kanisa la Adventista wa Sabato Ipagala. Kwa kipekee kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutusaidia kufanikisha katika programu nzima ya induction ambayo imefanyika leo katika kanisa letu la Ipagala. Maandalizi yalikuwa mazuri na tunaushukuru uongozi wa kanisa kwa ujumla, namna ambavyo walitoa ushirikiano tokea mwanzo tulipowapatia taarifa na wakaruhusu tukio hili liweze kufanyika. Na tunashukuru washiriki wote wa kanisa letu kwa namna ambavyo wamejumuika pamoja nasi katika siku ya leo, lakini pia namna ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo tunaanza rasmi katika siku ya leo. Tunaamini kwamba sisi kama viongozi tutaendelea kushirikiana nao, kuendelea kuweka ratiba nzuri, kuendelea kutoa taarifa, na kwa kipekee kabisa tunaamini katika mwaka huu 2025 tutaenda kufanikiwa katika hii idara ya vijana, maana kuna programu nyingi na nzuri sana ambazo tutaenda kushirikiana kwa pamoja kuzifanya, zikiwemo weekend camp ambao tutazifanya hapa hapa katika kanisa letu la Ipagala, lakini pia yakiwemo mazoezi na mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe pale ambapo tutakuwa tukitoa taarifa na wito mbalimbali kwa ajili ya kuwaita kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya weekend camp, tuombe waweze kuitikia. Lakini pale ambapo tutakuwa tukiomba michango pia kwa ajili ya kufanikisha program mbalimbali, huduma mbalimbali za idara ya vijana, hebu tuombe waweze kutupokea na kuweza kutusaidia pia. Tunaamini tukishirikiana, idara ya vijana itakuwa na chachu zaidi katika kanisa, moto utawaka zaidi katika kanisa letu, na jina la Mungu litatangazwa kwa kiwango kikubwa kupitia vijana wa kanisa la Adventista wa Sabato Ipagala. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Alila Elias, ni mshiriki katika kanisa hili la Adventista wa Sabato Ipagala. Leo kumekuwa na programu nyingi sana za vijana katika kanisa letu hili la Ipagala, na habari kubwa ilikuwa ni tunaita induction ceremony kwa ajili ya kuzindua mafunzo ya vijana kwa marika yao. Na nipende tu kusema kwamba Sabato imeenda vizuri na mambo yalikuwa ni mazuri sana. Mungu awabariki, endeleeni kuleta vijana, endeleeni kuleta watoto, endelee kubarikiwa, walimu wapo wa kutosha. Asanteni.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Johnson Zefania Chiragi, mchungaji wa mtaa wa Ipagala na mtaa wa Ilazo, na hivi leo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa siku ya pekee ya vijana. Tulikuwa na tukio la kuzindua mafunzo ya idara ya vijana katika mtaa huu wa Ipagala, na ilikuwa inaitwa ni induction ceremony. Na tunashukuru kwa wazazi walivyotoa ushirikiano na kanisa kwa kuwakubali watoto wao na kuwaandaa ili kuwa wawe sehemu ya uzinduzi wa mafunzo ya idara hii kwa siku hii ya leo. Lakini tunashukuru pia viongozi wa kanisa kuweka nafasi kwa vijana kufanya tukio la namna hii. Lakini pia ninawashukuru waumini wote kukusanyika na kujumuika pamoja katika tukio la siku hii ya leo. Mambo kadhaa tutakayokuwa tumeondoka nayo ya msingi sana. Ninafahamu kama wazazi wamejua wajibu wao kwa watoto, hasa katika mafunzo yatakayokuwa yakiendelea ya kuwasaidia kukua na kukomaa kiroho. Lakini pia walimu wamejua sasa wana jukumu la kulea watoto hawa kiroho. Lakini pia hata na viongozi wa kanisa wamepata sehemu ya kufahamu wajibu wao. Na mimi kama mchungaji inanisaidia ukiwa na timu inayotambua wajibu wao.
Na ninashukuru kwa lile ambalo limefanyika. Sasa niseme kwamba kwa sababu tayari mafunzo yamezinduliwa, tunatamani kila atakayesikia habari ya mafunzo yatakayokuwa yakitokea hapa wamtukuze Bwana, kwa sababu Bwana ametutuma kwa ajili ya kazi hii. Ninawashukuru na kuwatakia mema katika utumishi uliotukuka. Tukumbuke kwamba kabla ya elimu yoyote duniani, elimu ya Mungu inapaswa kutangulia moyoni, ndio mengine yanaweza kutafasiriwa kutoka katika elimu ya Mungu iliyoko hapo na kufasiri elimu nyingine zote tutakazoendelea kuzipata kwa manufaa ya maisha yetu ya hapa duniani, lakini na ya ufalme wa Mungu ambao tunaandaliwa. Mungu na awabariki sana.